Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa nayo Habib Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali ya Zanzibar yajipanga kutafuta njia bora za kupunguza gharama za bidhaa za chakula kwa wananchi wa Pemba. Kamati ya sera ya fedha ya Benki Kuu ya Tanzania yaahidi kuendelea na kiwango cha riba ya Benki Kuu cha 6%. Na katika habari za kimataifa, shambulio la Israel laua watu watano katika ukanda wa Gaza.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inajipanga kutafuta njia bora za kupunguza gharama za bidhaa za chakula kwa wananchi wa Pemba. Taarifa zaidi inasomwa na Mrisho Mapeo.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipofungua ghala la kuhifadhia bidhaa za chakula Gando wilayani Wete mkoa wa Kaskazini Pemba linalomilikiwa na kampuni ya Yasser Provision na kubainisha kuwa serikali imelenga kuwapunguzia mzigo wa gharama wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa za chakula nchini. Dr. Mwinyi amebainisha kuwa mpango wa kuifungua Pemba kiuchumi una dhamira thabiti ya kuhakikisha bei za bidhaa muhimu zinashuka na kutoa unafuu wa maisha kwa wananchi. Amefahamisha kuwa ujenzi wa bandari za Mkoani, Shumbu na mjini Wete ambao utakaoanza hivi karibuni ni miongoni mwa hatua muhimu za kuwawezesha wafanyabiashara kuleta mizigo yao moja kwa moja Pemba kutoka nchi wanazoagiza ili kupunguza gharama za mzunguko wa usafirishaji.
Pemba hakukuwa na maghala makubwa ya kuhifadhi chakula kwa wingi ili kupunguza ule uhitaji wa kusafirisha chakula mara kwa mara kutoka Unguja au kutoka kwingine kuja hapa. Sasa ninafurahi kusema kwamba mambo yote mawili tumeyafanyia kazi. Lile la kwanza la usafirishaji la kutoka Mombasa, kutoka Dar es Salaam, sasa hivi meli zinaweza zikatoka moja kwa moja nje zikaenda moja kwa moja katika bandari ya Mkoani. Lakini zile meli nyingi ambazo zinashusha Mombasa, basi kutoka Mombasa sasa haziendi tena Unguja, zinakuja moja kwa moja katika bandari ya Mkoani. Tayari nimeshafanya mazungumzo na mwekezaji wetu yule wa bandari ya Mkoani kwamba aangalie na bandari ya upande huu wa kaskazini. Amekuja ameangalia bandari ya Wete na bandari ya Shumba. Ameniambia Wete kuna kazi inahitajika kufanyika, itachukua muda kidogo, lakini Shumba hivi karibuni tutamkabidhi ili mzigo utoke Mombasa moja kwa moja kuja Shumba.
Na mmiliki wa ghala hilo lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.5 lenye uwezo wa kuhifadhi bidhaa mbalimbali bila athari yoyote, Adil Yacob Sadiki amesema mbali na kuchangia kodi kwa serikali, pia litatoa thamani ya moja kwa moja kwa ajira kwa wananchi wa Pemba.
Leo tunafungua sio tu ghala, bali pia mlango wa fursa mpya za kiuchumi. Tunaahidi na kuendelea kushirikiana na serikali na wadau wote kuhakikisha kwamba mradi kama hii inaendelea kuleta matokeo chanya kwa Wazanzibar na wananchi wake. Kwa niaba ya Yasir Provision Store Company Limited, naomba kutumia fursa hii kuhakikisha kuwa tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na uwajibikaji katika kutimiza azma yako Mheshimiwa Rais ya kuboresha maisha ya kila Mzanzibari.
Ufunguzi wa ghala hilo ni miongoni mwa shamra shamra za kuelekea sherehe za mapinduzi ya Zanzibar.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Watu 261 katika jiji la Mbeya wamebainika kuwa na ugonjwa wa kipindupindu na wameanza matibabu katika vituo vya afya Igawilo, Iganzo na Ndanyela, huku chanzo cha ugonjwa huo kikitajwa kuwa 70% ya watu ni kutotumia maji safi na salama. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Takwimu hizo zimetolewa na mganga mkuu wa jiji la Mbeya, Daktari Yesaya Mwasubila, wakati akitoa taarifa hali ya kipindupindu katika jiji la Mbeya kwenye kikao kazi cha kujadili mikakati ya kupambana na ugonjwa huo.
Halmashauri ya Jiji la Mbeya ni miongoni mwa halmashauri zilizoathirika na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kuanzia mwezi Disemba 2024 hadi kufikia tarehe 6 ya jana Januari 2025.
Imehudumia jumla ya wagonjwa wa kipindupindu 261. Katika wagonjwa hao waliohudumia wanawake ni 79 na wanaume ni 193. Kati ya hao watoto chini ya miaka 5 ni 12.
Baadhi ya watendaji wa serikali za mitaa waliohudhuria katika kikao hicho cha kujadili mkakati wa kupambana na ugonjwa wa kipindupindu katika jiji la Mbeya wamezungumzia umuhimu wa kutumia dawa za kutakasa ili kuondokana na majanga hayo, huku elimu ikitolewa katika vyuo mbalimbali.
Lakini kwenye chemba hizo hizo, hizi dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kutakasa, tusingoje tu kwenye yale maeneo ambayo yameathirika, lakini hata chemba zinakovuja ni vizuri wakaenda wakamwagia zile dawa, kwa sababu yale maji zile chemba zinazovujisha maji machafu obviously zinaweza kuwa zina vijidudu. Sasa ni vizuri tukitoa taarifa kwamba kuna mahali chemba inavuja, basi waje wataalamu waweze kutakasa kwa.
Na ulaji wenyewe tunaokula kule, nadhani watendaji wetu na wataalamu wetu wakaweke nguvu sana kule kwenye vile vilabu vya kienyeji ili waweze kuwasaidia wenzetu wanaotafuta chochote. Jambo la pili, Mbeya tuna vyuo vingi sana sasa hivi. Tuna vyuo vikuu na vyuo vya kati vingi. Nilikuwa naomba hili nalo lingekuwa ni mbinu shirikishi, kwa sababu wanachuo wetu huko wanaishi kwenye jamii.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson amewataka viongozi wa kisiasa kutoa elimu kwa wananchi wao, huku mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa amewataka wataalamu wa afya pamoja na viongozi wa serikali za mitaa kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kupambana na ugonjwa huo.
Wa kisiasa tunatamani kule nako elimu ifike, lakini tukisikia kwamba umefunga kilabu, sisi tutakuwa pale. Kwa nini? Kwa sababu si umefunga kilabu. Sasa sisi lazima tuwasikilize wananchi wanasemaje kwanza. Umewapa elimu kabla hujafunga kilabu? Na je, kile kilabu ulichofunga kulikuwa hakuna ndoo za kunawia?
Tuna viongozi wetu wa mila kule tulipo pamoja na viongozi wa dini. Niwaombe hizi ODC, mnapoenda kutengeneza watu wenu au timu zenu kwenye maeneo yenu, hakikisheni mnawahusisha hawa. Hakikisheni kila kanisa linatangaza habari hii.
Takribani watu 261 wamebainika kuwa na ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu katika jiji la Mbeya, na takwimu hizi amezitoa mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema katika Dira ya Taifa ya mwaka 2050 serikali itatoa kipaumbele kwa sekta binafsi kutokana na sekta hiyo kuwa kiungo muhimu katika kuendesha uchumi ili kufikia malengo ya kujenga uchumi imara kwa taifa. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Profesa Kitila ameyasema hayo alipokutana kuzungumza na sekta binafsi ili kupata maoni ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, ambapo amesema sekta binafsi ni kipaumbele cha serikali katika uundaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo kwa mwaka 2050 ili kufikia malengo ya kuwa na uchumi imara. Aidha, amewaahidi wafanyabiashara na wawekezaji nchini kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji kwa kuwa na sera na sheria ambazo zitakuwa rafiki.
We think kwamba it is possible kwa sababu we have grown from around 13 billion in 2000 to 8 today, which means we have grown almost 5, 6 times. Per capita by then was only 384. It means per capita has grown almost 4 times. On this basis, we thought kwamba it is possible. But I think you guys, you are in the field. You are the one who will make us grow or not grow. The government is not doing the business, eh? It is you who is doing the business. Kwa tukasema kama kuna mambo ambayo mnadhani 1, 2, 3, haya hata kama ni moja kwamba hili ni jambo ambalo linaweza likatufanya tuka take off.
Nao baadhi ya wawakilishi wa sekta binafsi wakitoa maoni yao wameitaka serikali kuweka nguvu katika maeneo ya sekta ya elimu kwa kuanzisha mtaala wa elimu ya biashara kuanzia ngazi ya msingi, pamoja na uwekaji wa sheria wezeshi kwa wafanyabiashara, pamoja na kuweka nguvu katika maendeleo ya teknolojia kwa kuwa na kitengo cha akili bandia.
Napiga hesabu hapa, mimi nitakuwa ndo nastaafu, nitakuwa 65 years old. Kwa hiyo najiuliza hii vision binti yangu aliye inamsaidia nini na atakuwa anaishi dunia ya namna gani? I think that's very very important kwa sababu Tusije tukakosea tukazani tunatengeneza vision yetu sisi. That's very very important. Kwa na sikiliza mtaalamu mmoja anasema, sababu tuko kwenye kamera, baadhi ya hizi kampuni kubwa za magari, sitoitaja brand, wakati wanafikiria the car of the future, wanaitaga watoto wadogo kabisa wale wa miaka 4, 5, 6, wanaambia hebu choreni gari itakuwaje. Wale wanakuwa wanachora gari ya future itakuwaje. Kwa mtoto unajua mara nyingi hafikirii the existing system, haifikirii gari ambayo ina taa mbili wewe umeizoea. Atachora gari na taa nne, yani atachora kitu something funny, something completely new.
Kuna upungufu mkubwa kwenye sekta hii. Tunapozungumzia kilimo hapa kwetu sasa hivi, huwa na mara nyingi, bahati nzuri ama mbaya, for the last 5-6 years mimi nashughulika na kilimo, sehemu kubwa ya watu wanaofanya kilimo hawana access ya finance. Nitawapa mfano, bahati mbaya pana kamera hapa, lakini nitawapa mfano rahisi. Sisi tulikuwa tuna mradi wa Bagamoyo Sugar. Ni mradi ambao unahitaji mtaji wa almost kama dola milioni 120. It was next to impossible kupata financing kutoka kwenye mabanks hapa, licha ya reputation ya ukubwa wa makampuni ya Bakhresa, simply kwa sababu ni mradi wa kilimo. Kama isingekuwa muscles za Bakhresa Group, ule mradi ungekuwa ni historia, kwa sababu tulilazimika kukopeshwa pesa na kampuni mama kama dola milioni 30 40 tuanze, ndio benki hii itawapa milioni 5 wana testi, au wengine watawapa milioni 10. Na tuishukuru serikali, TAB, I mean, benki yetu ya kilimo ndio imekuja kuokoa jahazi kumalizia pale tulipobakia.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Miradi 84 ya maendeleo inatekelezwa kwa ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, huku serikali kupitia kituo cha ubia kati ya sekta binafsi na umma kikieleza kuwa miradi miwili ya barabara za kulipia ikiwemo ile ya Kibaha hadi Morogoro na barabara za mzunguko za kulipia katika jiji la Dar es Salaam zikiwa mbioni kuanza kutekelezwa. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa semina na madiwani kutoka wilaya Ilemela mkoani Mwanza, mkurugenzi wa kituo cha ubia kati ya sekta binafsi na umma David Kafulila amesema miradi hiyo ipo ambayo imekwisha anza kutekelezwa na kuleta faida, ikiwemo miradi miwili ya bandari, huku miradi ya barabara ya kulipia ikitarajiwa kusaidia kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam.
Shirikisho la wenye viwanda walifanya utafiti wao unaonyesha kwamba karibuni 20% ya faida za kampuni zao zinapotea kutokana na msongamano wa traffic ya Dar es Salaam. Kuna muda mrefu unapotea barabarani wa watu ambao ule muda ukiubadilisha kwenye uchumi ni fedha nyingi imepotea. Kwa hiyo unapopunguza msongamano, kimsingi unaongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu unamuongezea masaa ya kufanya kazi, lakini pia unaongeza uchumi wa Dar es Salaam, unaongeza uchumi wa nchi. Kwa hiyo barabara za kulipia ni barabara hizi za kujengwa na kwa utaratibu wa ubia ni za kulipia na ni utaratibu wa kawaida. Ukienda Kenya zipo, hata hapa kwetu kuna daraja la kulipia, kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida. Zamani vivuko vilikuwa sio vya kulipia, sasa hizi vivuko tangu awamu zilizopita watu wanalipia.
Aidha, Kafulila amezungumzia hali ya deni la taifa ambapo amesema kwa sasa deni la taifa ni sawa na asilimia 46 ya uchumi, ikiwa ni nafuu zaidi ya mataifa mengine duniani, ambapo kwa mujibu wa ripoti deni la taifa la serikali zote duniani ni takribani dola trilioni 102, ikiwa ni sawa na asilimia 95 ya uchumi wa mataifa hayo.
Kweli deni limeongezeka, lakini deni letu kufikia mwisho wa mwaka jana lilikuwa 46% ya uchumi. Kwa wakati wastani wa deni la serikali zote duniani kwa uchumi wa dunia ni zaidi ya 95%. Wakati wastani wa deni la serikali zote za Afrika kwa uchumi wa Afrika ni takriban 67%. Wastani wa deni la Tanzania kwa uchumi wake ni 46%. Tunaipata hiyo jamani? Kwa hiyo tunakopa sana ukilinganisha na wapi? Kenya wastani wa deni kwa uchumi 70%. Rwanda, Kenya sisi 46%. Kenya 70%. Rwanda 71%. Ghana 82%. Malawi 84%.
Msumbiji 96%, Namibia 67%. 8. Sawa. Tanzania 46% ya uchumi ndio deni, wakati Msumbiji 96%, Ghana 82%, Malawi 84%, Namibia 67%.
Kwa upande wake, mbunge wa Ilemela Angeline Mabula pamoja na meya wa manispaa Ilemela Renatus Murunga wamesema hatua ya wao kuja kujifunza katika kituo hicho ni kutaka kuelewa pamoja na kuendana na kasi ya ukuaji wa maendeleo katika jiji la Mwanza, huku wakieleza utayari wao kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Mwanza ni hub. Tukiweza kutumia vizuri ule mkoa, maanake tunaweza tukafungua fursa nyingi zaidi. Na hii fursa ya AFCON ambayo umezungumza, nadhani wengi hawajaiona kwamba hiyo ni fursa ambayo iko wazi sasa hivi. Serikali kama serikali ilizungumzia habari ya kuboresha tu ule uwanja, lakini hatujasikia mahali ambapo wamesema watawekeza katika hoteli, labda kumbi za mikutano midogo midogo, lakini maeneo tunayo. Pengine labda niwaombe wenzangu Ilemela, kuna lile eneo pia ambalo walitaka kujenga kituo cha michezo. Sasa kile pamoja na serikali kutaka kuwekeza, tuone namna ya kuingia ubia ili kuwe na facilities zingine katika eneo lile, kwa sababu liko eneo moja kubwa na zuri sana, litatusaidia sana katika kupanua wigo huo na kuangalia maeneo mengine.
Tuko tayari kwa sababu shughuli za uwekezaji zinategemea, je, unalo eneo sahihi katika shughuli hiyo? Maana huwezi kuwekeza hewani, mradi wote lazima uwekeze kwenye ardhi. Sisi maeneo tunayo na tuko tayari, na nimefurahi sana kwa mkurugenzi wa PPP katika maelezo yake kwamba mawazo ya Watanzania walio wengi katika maeneo mbalimbali, yani swala ubia anaona kama umebinafsisha. Kumbe kwa maelezo ya leo ya mkurugenzi, ubia sio ubinafsishaji, bali ni uwekezaji na hatimaye kuipunguza serikali, central government, mizigo mingine ya fedha katika bajeti zake, ikiwepo halmashauri husika, kwa mfano ya Ilemela. Kumbe sikujua kwamba halmashauri inaweza kupunguzia mzigo na watu wawekezaji.
Hata hivyo, kituo hicho cha ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma kimeeleza kukamilisha kutathmini miradi mikubwa katika jiji la Dar es Salaam ambayo itatekelezwa kwa ubia baina ya sekta binafsi na umma, huku kituo hicho kikijipanga kuelekea katika mikoa mbalimbali kwa kupeleka wataalamu ili kufanya tathmini ya miradi itakayotekelezwa kwa njia ya ubia.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Bariadi wameishauri halmashauri hiyo kuongeza bajeti katika idara ya maliasili na uhifadhi wa mazingira ili kuwezesha uharaka wa wataalam katika kukabiliana na changamoto ya uvamizi wa wanyama wakali na waharibifu. Taarifa ya Samira Yusufu kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Ushauri huo umetolewa katika kikao cha baraza maalum la bajeti lililoketi kwa ajili ya kupitisha rasimu ya bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Bariadi ya mwaka 2025/2026, ambapo wamesema inahitajika nguvu ya ziada ili kumaliza changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu.
Kwamba wanyamapori ni tishio na linahitaji bajeti ya kutosha. Kwa maana hiyo basi, mkurugenzi alichukua akakae na wataalamu wake waone wapi wanaweza kupunguza. Tuelekee tushauri hivi, wapi wanaweza kupunguza na wakuu wake wa idara, ili mahali ambapo sisi tumeona ni changamoto pajazwe.
Kwamba kwenye kablasha zima wao ndio watajua ni wapi waminye, lakini kipengele cha mafuta kwa ajili ya wanyama hawa kiwepo, pamoja na gari kwamba itakuwa huko na hao wenzetu wataihudumia, lakini na sisi tuwe na mafuta.
Taarifa ya kuboresha mazingira ya namna ya kukabiliana na changamoto ya uvamizi wa wanyama wakali na waharibifu imetolewa na Kwembea Senso, kaimu mkuu kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira.
Waweze kutusaidia kukabiliana na janga la wanyamapori, ambako walitukubalia kuwa na mradi wa ujenzi wa nyumba, ujenzi wa minara ya kuangalia mwenendo wa wanyama, kuajiri watumishi pamoja na gari.
Mategemeo yetu ni kwamba kufikia mwezi wa pili tutakuwa sasa tumefungua rasmi, yani gari hilo litakuwa limefika pale, na sasa hivi tulishapita kwenye vijiji vyote 13 ambavyo viko kwenye huu mradi. Ni vile vijiji ambavyo vinagusa hifadhi moja kwa moja. Tumeshaunda vikosi vya vijana watu 30 30 kwa kila kikundi. Kwa kila kijiji kuna watu 30 ambao wale vijana ndio watakao kuwa wanasaidiana kutoa taarifa kwa hiki kikosi ambacho kitakao kuwa kinakaa pale kwenye Mwauchumu kwa ajili ya kikiwa na gari. Na maana wale vijana wanakuwa wako kule pembezoni.
Wakiona tembo wako kule wamekaribia kuingia hifadhi, karibia kuingia kwenye kijiji, wanatoa taarifa.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga ametoa salamu za serikali na kuwakumbusha madiwani kuhimiza wananchi kusimamia elimu katika msimu wa masomo 2025.
Wajibu wetu wa kuhakikisha watoto wanakwenda shule ifikapo Januari hii tarehe 13, watoto wote waende darasani.
Kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Samira Yusuf wa TVE.
Asante sana Samira kwa taarifa hiyo. Mvua zinazoendelea kunyesha wilayani Kahama mkoani Shinyanga zimesababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara na mitaro kufurika maji, hali iliyosababisha maji kuelekea kwenye makazi ya watu na nyumba zao kujaa maji. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Wakizungumza na waandishi wa habari, wakazi wa kata ya Malunga na Majengo wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameelezea kero wanazokumbana nazo kutokana na maji hayo machafu kujaa kwenye nyumba zao, huku wakihofia usalama wa afya zao.
Kweli maji yanatusumbua sana, yaani maji yanatusumbua sana kiasi mpaka vinyesi vinaingia ndani, nyoka, hatulali, maji yanapita mpaka madirishani, maji ni mengi mno. Tunaomba serikali tusaidie jamani, tunapata adha ni kubwa mno tunayoipata serikali, tunaomba mtusaidie. Yanatoka huko mtoni yanaingia ndani, tunapata shida, hatulali, wanyonge sisi. Naomba Mama Samia utusaidie sisi wanawake, tunapata shida sana Mama Samia, tunaomba tusaidie, tunapata shida mwanamke mwenzetu.
Sisi kwetu hapa tumekuwa na changamoto sana ya huu mtaro. Huu mtaro umekuja nyuma, wakati sisi tunanunua ili eneo, huu mtaro haukuwepo. Lakini sasa hivi baada ya kupitishwa huu mtaro kumekuwa na changamoto. Sasa hivi vinyesi vinapita, pedi, takataka, nyoka, yani ni changamoto kwa kweli, hatuna amani. Tunakuwa kama wakimbizi wakati maeneo ni ya kwetu.
Upande wake, mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kuelezea hatua mbalimbali zilizochukuliwa ikiwa ni pamoja na ujio wa ujenzi wa mradi wa uboreshaji miji Tactics katika manispaa ya Kahama kuleta suluhu ya athari za kujaa kwa mitaro ya maji machafu na maji hayo kwenda kwenye makazi ya watu.
Tumekutana na changamoto kidogo katika kata mbili za hapa manispaa ya Kahama ambapo ni kata ya Majengo na Malunga. Na changamoto ambazo zimejitokeza si kwamba miundombinu ni hafifu ndio ambayo imeenda kusababisha labda kubomoka kwa barabara, kukatika kwa daraja, hapana. Changamoto katika kata hizi mbili ni katika ujenzi wa barabara zile kuna uchimbaji wa mitaro ambayo bahati mbaya kipindi cha mvua imenyesha na mitaro ndio inaendelea kuchimbwa. Kwa hiyo maji yameweza kugota na kusimama na baadhi ya maeneo nyumba kadhaa zimepata changamoto kidogo ya maji kuweza kuingia. Na ambacho tumekifanya mpaka sasa hivi ili kuweza kuepuka hilo ni kuhakikisha kwamba TARURA, watu wa halmashauri, lakini na wenzetu wa kandarasi husika wako site kuweza kurekebisha hilo, na kama mtakuwa mmepita mmeshuhudia wanaenda kuchukua tahadhari au kuchukua hatua za haraka kuweza kupunguza hiyo changamoto ambayo imejitokeza.
Kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Kahama Masola Juma amethibitisha kutokea kwa athari hizo kwa baadhi ya kata ambazo zimesababishwa na mvua zilizonyesha mfululizo na kuharibu barabara na kupelekea mitaro kujaa maji na kwenda kwenye makazi ya watu.
Baada ya kuwa tumetembelea maeneo hayo ya barabara, athari ambayo tumezishuhudia ni pamoja na kukatika kwa baadhi ya maeneo ya barabara, lakini baadhi ya maeneo maji yame overflow kwenye mitaro, yameelekea kwenye baadhi ya makazi ya watu, na baadhi ya maeneo mengine yamekatika, kwa hiyo kubadilisha direction za maji, hivyo kuleta athari kwenye baadhi ya maeneo ya wananchi. Kwa hiyo tumetembelea maeneo hayo na tumeshirikiana na mkandarasi ambaye anatekeleza miradi wa TACTIC hapa mjini, na tumekubaliana kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunarudisha miundombinu ipitike kwa haraka, lakini pia yale maeneo ambayo maji yameelekea kwa wananchi kwenda kublock wale maji kwa haraka ili mvua zinazoweza kutokea leo au kesho na kesho kutwa zisirudie kuathiri hayo maeneo.
Asante sana Mwamvita kwa taarifa hiyo.
Mkuu wa wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza Johari Samizi ametoa maagizo kwa wamiliki wa migodi wilayani humo kuhakikisha wanaendelea kuzingatia suala la usalama mahali pa kazi kwa wafanyakazi wao kwa kutumia vifaa vinavyotakiwa. Emmanuel Mesha ameandaa taarifa zaidi.
Bi Samizi ametoa agizo hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kikao kazi kilichokutanisha wadau katika sekta ya madini wilayani humo, kilicholenga kutoa elimu ya masuala mbalimbali kwa wadau hao, likiwemo suala la usalama mahali pa kazi na utunzaji wa mazingira.
Nitoe tu rai kwamba usalama kazini uzingatiwe. Ukisema usalama kazini uzingatiwe, tutaanza na zile safety gears kwamba kama kuna hitaji buti, kofia ngumu, reflectors, basi wamiliki wote wawe wachimbaji wadogo, wakati na wengineo wazingatie hayo mambo. Lakini pia kama tulivyosema pale, na watu wa madini wamelichukua wanaenda kulishughulikia, kuwe na distance, umbali unaotakiwa ni mita zaidi ya 15 au mita 15 kati ya duara na duara, ili inapotokea ajali inatusaidia sisi kwa urahisi kabisa kupita kati ya duara na duara na bila kudisturb kazi inayofanyika kule chini ambayo hatuoni kuna mashimo kiasi gani, kuna nguzo zimeathirika kiasi gani. Lakini utakapoweka umbali unaotakiwa kwa mujibu wa sheria, hata anayepita juu anakuwa na uhakika na usalama wake, achilia mbali wale ambao kazi zao kila siku ni underground. Kwa hivyo niseme tu swala la usalama ni jukumu letu sote.
Kwa upande wake, kaimu afisa madini mkoa wa Mwanza Elinami Kimaro amesema kuwa mafunzo hayo ni muhimu kwani yanasaidia kuendelea kutatua changamoto katika sekta hiyo, huku akisisitiza swala la usalama wa wafanyakazi mahali pa kazi.
Eneo lingine ambalo tuliangalia ni eneo la leseni. Watu wafahamu taratibu za upatikanaji wa leseni zinapatikanaje, ni vitu gani vipatikane na unafanyaje, na tumewaelewesha namna ya kufanya na vitu ambavyo vinatakiwa wawe navyo ili kuhakikisha kwamba maombi yao ya leseni hayakwami. Na jambo jingine ambalo tumewafundisha jambo muhimu sana linalohusu usalama na utunzaji wa mazingira katika shughuli zao za uchenjuaji. Kumekuwa na changamoto, unatembelea maeneo mengi ya uchenjuaji, vitu hatarishi vinawekwa ovyo ovyo, mazingira hayakai sawa sawa. Kwa hivyo tulifikiri kuna ulazima wa kutoa elimu hiyo kwa hao wenye mitambo ya uchenjuaji ili kuhakikisha kwamba wao wenyewe wananchi wanazunguka maeneo ya uchenjuaji, lakini pia wafanyakazi wanafanya kazi kwenye maeneo kwenye mitambo ya uchenjuaji wako salama, na wakitoka nyumbani warudi basi na afya zao kama walivyotoka.
Naye kaimu katibu mkuu wa chama cha wachimbaji mkoani Mwanza, Bahati Boniface, ameshukuru kwa hatua hiyo ya wadau hao kupewa elimu ambayo itawasaidia kuendelea kuboresha utendaji kazi, huku akitoa wito kwa wachimbaji kuendelea kuzingatia swala la usalama mahali pa kazi. Ni kikao cha wadau wa sekta ya madini katika wilaya ya Misungwi pamoja na mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari Samizi, ambapo kubwa zaidi ni swala la CSR limezungumzwa katika kikao hiki pamoja na msisitizo swala zima la usalama eneo la kazi katika maeneo ya migodi wilayani Misungwi. Kutoka hapa katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Emmanuel Meshak, TVE.
Wakazi wa mtaa wa Nyerere Road, kata ya Kalangalala wilayani Geita wameitaka serikali kuingilia kati suala la watoto wanaoishi mitaani ambao sasa wameanza kuhusika katika matukio ya uhalifu ikiwemo wizi wa mali za wananchi na kuwajeruhi baadhi yao. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka Geita.
Baadhi ya wakazi wakiwemo mama lishe wa eneo hilo wametoa maoni yao baada ya kukamatwa kwa watoto wawili wenye umri wa kuanzia miaka 12 na 13 waliokuwa wameiba masufuria zaidi ya 10 na kuyauza kama vyuma chakavu. Wakizungumza katika ofisi ya mtaa wa Nyerere Road mjini Geita, wamesema kuwa wamekuwa wakiishi kwa hofu kutokana na kuongezeka kwa visa vya wizi.
Wengi wanaonekana ni wengi, sometimes unakuta wamelala hata milangoni, madukani, hivi nje kwenye baraza wamelala. Na mama chokola wenyewe sasa hivi watoto wadogo wanavuta hadi bangi. Ai, serikali labda ingewasaidia, yani wasingekuwa wanaonekana hata mitaani, labda wangekusanywa kama hata kuna kituo hata wakawekea wakawa wanakaa hata peke yao huko, au wakarudisha kwa wazazi wao, wazazi wao wakachukuliwa hatua kama wapo wazazi wao.
Elekea kazini. Nimefika maeneo ya kazini nikakuta watu wako pale nje, wafanyakazi wangu na bosi wangu. Baada ya kufika pale Nikajiuliza kuna kitu gani kimetokea. Baadaye kumuuliza bosi, ndo akaniambia ni tumeibiwa vyombo. Vyombo, akasema ndio. Nikabidi niingie ndani niende kuangalia kweli jikoni. Maana tulivyo pale kwa nje dirisha kwanza ndio lililokatwa. Baada ya kukatwa ndo akawa wamenyanyua vile vyuma vile. Basi baada ya hapo nilivyoingia ndani ni kweli nikakuta vyombo hamna.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyerere Road, Dua Isa, ametoa onyo kali kwa wafanyabiashara wanaowatumikisha watoto hao kwa kazi mbalimbali. Amesema hali hiyo inachangia kuongezeka kwa idadi ya watoto mitaani na kuwakosesha nafasi ya kurejea makwao.
Natumaini ngazi zingine zaidi zitafuatwa kufuatana na ngazi vyombo vya sheria. Hawa wanaonunua hizi mali itabidi wakati mwingine wao wanaenda kukaguliwa nyumbani kwao. Inawezekana wameishapewa mali nyingi za wizi, lakini na wao hawataki kusema. Na yote hii inatokana tu na ile shida ya njaa, kwamba mimi nimenunua bei ndogo, nitauza bei kubwa, nitapata faida yangu. Sasa labda tukiwa hawa wanakamatwa alafu wanaenda kufanyiwa search, tukibainika na vingine, labda kidogo hili tatizo linaweza likapungua.
Kwa upande wake, mtendaji wa mtaa huo George Maguga ameelezea kuwa watoto waliokamatwa wanatoka Serengeti mkoani Mara na Ngara mkoani Kagera, ambapo kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa idara ya ustawi wa jamii wameendelea kuwakamata watoto hao na kuhakikisha wanawarejesha makwao.
Kwanza wimbi la hawa watoto maarufu wanaitwa chokola. Hili wimbi lipo la watoto wengi kama nilivyotangulia kusema kwa taarifa tu za hawa watoto, ukiangalia mmoja ametoka Mugumu Serengeti na mwingine ni mzaliwa wa Ngara. Kwa tuna watoto wa aina hii kutoka mikoa tofauti tofauti.
Wakazi wa Nyerere Road wamehimiza serikali kuchukua hatua za dharura kama vile kuwa na vituo vya kuwasaidia watoto wa mitaani, kuimarisha usalama kwa jamii na kuhakikisha watoto hawa wanapata msaada wa kielimu na kijamii ili waweze kujenga maisha bora.
Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara imewataka viongozi wa serikali za vijiji kuwachukulia hatua za kisheria watu wanaovamia vituo vya afya na zahanati wakipora vifaa tiba, kuharibu miundombinu pamoja na kuwapiga watumishi. Taarifa zaidi na Adam Kadutu kutoka Mara.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Msongela Palela wakati akizungumza na wakazi wa kijiji cha Nyabaengele katika hafla fupi ya kushuhudia uzinduzi wa utoaji huduma za afya katika zahanati ya kijiji hiki.
Niwasihi sana ndugu zangu wa Nyabaengele, tumepata bahati, tumepata zahanati, hebu na hao wanaotupa huduma tuwajali. Baadhi ya maeneo tumekuwa tukipata changamoto sana. Baadhi ya maeneo watumishi wetu wamefikia hatua hadi ya kupigwa makofi. Kwa kweli sio ustaarabu.
Aidha, inaelezwa kuwa kuanzia sasa huduma zote za msingi za afya zitaanza kutolewa katika zahanati hii mpya, jambo ambalo linaleta ahueni na faraja kwa wakazi wa eneo hili.
Kwamba tutaletewa na kitanda cha wakina mama cha kujifungulia na vifaa vingine ili kuhakikisha zahanati yetu sasa inafanya kazi kwa ukamilifu wake.
Katika kijiji chetu cha Msanja, yani kilikuwa hakina zahanati, kwa hiyo watu walikuwa wanatembea umbali mkubwa sana kwenda sehemu kutafuta huduma.
Hali ilikuwa ngumu, tulikuwa tunaenda Murangi, usafiri kwa wa shida, mpaka uwe na hela, wengine anatembea kwa miguu.
Mheshimiwa mbunge pia amechangia nguvu zake kusaidia wananchi kukamilisha hili jengo kwa msaada wake alivyokuwa anajitoa.
Kwa ujumla mimi nashukuru serikali kwa sababu imetuunga mkono kwa takriban 90%.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Wakati msimu mpya wa masomo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini unakaribia kuanza, wananchi ambao wengi ni wazazi na walezi wa wanafunzi katika halmashauri ya manispaa ya Iringa wamelalamikia baadhi ya wafanyabiashara kupandisha bei bidhaa ikiwemo sare za shule, hali ambayo inawalazimu kutumia kiasi kikubwa cha fedha. Shalom Robert kutoka Iringa anaripoti zaidi.
Ni pilikapilika, kivumbi na jasho, wakazi na walezi mawindoni kusaka vifaa mbalimbali kwa ajili ya watoto wao. Wengine wanasaka sare za shule, wengine madaftari na wengine majembe, vyote vikiwa ni vitu muhimu kwa ajili ya kuanza muhula mpya. Bei inageuka kikwazo kwa wengi.
Niko kwenye maandalizi ya wanafunzi wa shule ya msingi sekondari, ila sasa tunaona changamoto ya vitu vya wanafunzi vimepanda bei kidogo.
Tulikuwa tunaomba wafanyabiashara kidogo na wenyewe tulegezee kidogo.
Ila shida iliyopo ni ugumu wa pesa. Ukisema tuseme maandalizi magumu ni ugumu wa pesa. Na pesa upatikanaji saizi ni mgumu wa kazi. Ili tupate hizo pesa kwa kutimizia watoto ni ngumu sana.
Ukienda dukani kama si kijijini ni 2500. Lakini tunaona tuje mjini tunanunua shilingi 10,000 kwa daftari 6, lakini kuna unafuu kidogo.
Walimu watakula pua.
Vitu naona havijapanda, ni sawa na bei ya mwaka jana.
Ni bidhaa gani hizo ambazo zinalalamikiwa kupanda bei?
Kuna nguo za shule, madaftari, hizi kaunta buku, umeona zimekuwa ziko juu kidogo. Umeona badala ya 2500 mpaka 3000 watu wanafika. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni iko ghali sana.
Wafanyabiashara nao wanatoa malilio na uhaba wa wateja ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Mazingira yenyewe sio rafiki sana, kama unavyoona hivi, wateja sio kivile, sio wengi sana. Nafikiri inategemea na uchumi wenyewe. Watu sio wengi sana, ila japo kidogo kidogo.
Sasa hivi hata asilimia kubwa anayempata sasa hivi mteja anayekuja dukani kwako ni wachache. Labda utaba mzazi, labda mtoto wake labda alipoteza vitu kwa bahati mbaya. Ndio mteja tunayempata sisi hapa.
Serikali wilayani Iringa inaweka mkazo kwa wakazi katika maandalizi ya muhula mpya wa masomo.
Nichukue fursa hii kuwakumbusha wazazi wenzangu kwamba tunapokwenda kufungua shule tarehe 13 ni vyema yale mahitaji ya msingi ya mtoto yawe yamepatikana. Kama ambavyo tumefanya jitihada ya kutafuta suruali ya sikukuu, kutafuta shati ya sikukuu, sasa ni muda mwafaka kujiuliza, madaftari yako tayari, begi liko tayari, kalamu ziko tayari, ili mtoto shule itakapofunguliwa asiende kinyonge shuleni. Masomo yako 6 akaenda na daftari moja. Tujitahidi sana wazazi, katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenda kufungua shule, ni vyema, ni vyema, ni vyema sana maandalizi yetu yaongezeke ili watoto wetu waweze kuwa na mahitaji yote yanayotakiwa shuleni.
Tarehe 13 Januari 2025, shule za msingi na sekondari nchini zinafunguliwa kuashiria mwanzo wa muhula mpya wa masomo wa 2025-2026.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.